Ya kampeni. Ndugu yenu mwenenu, nimeamua kutaka kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo hili la Kiwani, wakiwemo wananchi wa Mihogoni. Nimeomba ridhaa ya chama changu kugombea nafasi ya uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na nashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kiwani wamenipa heshima ya kuwa mgombea pekee, hakutokeza mgombea yoyote. Wakasema hapana, sisi tunakupa heshima, gombea peke yako utuwakilishe kwa sababu tunakuamini. Lakini chama changu kikaridhia kunipitisha kama mgombea peke yake. Kwa hiyo alhamdulillah. Sasa leo ni zamu ya Mihogoni kuja kwa ndugu zangu, kuja kwa wazee wangu, mimi pamoja na wenzangu kuomba ridhaa ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, tukijaliwa, mwende mkatuchague mimi na wenzangu kutupa kura za ndio, ili tuwe wawakilishi wenu katika jimbo hili la Kiwani, kikiwemo kijiji chetu cha Mihogoni, tuwatumikie. Wale waliokuwepo pale Mtangani wametusikia. Tunaomba tuwatumikie. Nalirudia mara tatu, tunaomba tuwatumikie. Sisi tutakuwa mahiri sana kwenye kuona maslahi ya kijiji hichi cha Mihogoni kinahitaji nini. Barabara imefika, alhamdulillah. Umeme upo, alhamdulillah. Naamini na maji yapo hapa. Lakini najua inawezekana zikaweko changamoto nyingine, pengine hata hamtanambia leo. Lakini niwahakikishie mimi na wenzangu tutasimama imara kuhakikisha tunawatendea haki wananchi wa kijiji cha Mihogoni, kama ambavyo tutasimama imara kuwatendea haki wananchi wa jimbo zima la Kiwani na Wazanzibar kwa ujumla. Sasa leo kwa sababu ya muda, na nyinyi mmekaa muda mrefu, na najua wengine kina mama sasa hivi ni muda wa kujiandaa huko. Muda mrefu tokea saa 5 mko hapa nimeambiwa. Mimi nimekuja na wenzangu. Lakini kabla ya kuwanyanyua hao wenzangu, tuna viongozi wetu ambao kwa kweli wamefanya mambo makubwa sana ndani ya nchi yetu. Mama yetu Mzanzibari mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Juzi tulikuwa naye hapa Chake Chake. Naomba sana, namuombea kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, ikifika tarehe 29 Oktoba tumchague kwa kura za ndio. Wazee wangu na ndugu zangu wa Mihogoni, tutamchagua Dr. Samia? Ndio. Kina mama, mwana mama mwenzenu mtamchagua? Inshallah, inshallah. Lakini namuombea kura jemedari wetu wa maendeleo mwingine, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Yeye amefanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu. Mnajua Mtangani na Ukutini ilivyokuwa, mnafahamu eh? Mlikuwa mnatoka hapa kiatu usubutu kukivaa hapa eh? Ukitoka baibui lazima ulitie kwenye mkoba ukalivalia huko kwa tope. Wagonjwa ilikuwa mtihani kufika kwenye huduma hospitali kwa urahisi. Lakini Dr. Hussein amefanya Mtangani, amefanya Mihogoni. Sasa hata ukiamua saa 8 ya usiku, hata uwe na chombo chochote, unafika kwa salama kabisa. Hii ni fahari kubwa. Kwa heshima hiyo na kwa heshima mazuri aliyoyafanya ndani ya Zanzibar, namuombea kura Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Oktoba 29 tumpe kura za ndio.